Sifa ya wanadamu wengi huwa wanasubiri ukosee ili wao wapate kukukosoa, na katika kukosoa kwao huwa wanatumia maneno mabaya ya kashfa na ya kuumiza sana, ili mradi tu wao waonekane wanajua kukosoa zaidi ile kosa ambalo wewe umelifanya. Wengine hufikia mpaka kukusengenya na kukusimanga kwa sababu tu umekosea. Na kuna baadhi yao huwa hawaridhiki isipokuwa wao wakukosoe kwa makelele na sauti ya juu. Kila mtu ajue kwamba fulani hivi sasa anakosolewa. We ni binadamu, unafanya makosa, hujakamilika, yani ukamilifu wewe huna, hata huyo anayekosoa naye hana ukamilifu. Lakini makelele na kupayuka kwa wao ni ufahari. Lifanyie kazi lile ambalo wao wanakukosoa, lakini usiumie ndani ya nafsi yako. Angalia, je, ni kweli nimekosea? Ikiwa ni kweli, jirekebishe. Ikiwa si kweli, achana nalo, endelea na maisha yako. Ni Mungu tu pekee huwa anakusubiri uombe toba ikiwa umekosea. Yaani baada ya kukosea, Mungu huwa anakusubiri ili utubie lile kosa ulilolifanya, kwa sababu yeye ndo alotuumba na anajua udhaifu wetu wanadamu. Kwa hiyo mwisho wa yote ni kwamba tupende kuomba toba pindi tukikosea, tupende kuomba msamaha pindi ukikosea. Na ukiwa huombi msamaha, hicho ni kiburi ambacho utakuwa nacho, na kiburi si vazi la mwanadamu. Achana na vazi la kiburi. Omba msamaha kila baada ya kufanya kosa katika maisha yako.